Katika kipindi changu cha kuwasaidia wanandoa wengi katika counseling sessions ndani na nje ya Tanzania, kuwasaidia wanandoa wengi, nimekuja kufahamu na kugundua, na hili jambo likanisaidia kufanya kusoma kwenye tafiti mbalimbali, kuna kipindi ambacho wanandoa wengi wanajikuta wana changamoto nyingi kuliko vipindi vingine kwenye maisha yao, na nikaona ni vema nilizungumzie kwa kina hili jambo, na nimelizungumza kwenye video kadhaa na nitaendelea kulizungumza na kulizungumza ili watu waweze kufahamu. Ukiweza kufahamu hichi kipindi itakusaidia sana, kwanza kuepuka ndoa yenu kuvunjika, mbili, kuepuka ndoa yenu kukosa furaha na amani hata kama mko pamoja, tatu, kuepuka kurithisha machangamoto kwa watoto wenu kwa sababu yametokea kwenye kipindi hicho, wao wakijua nyinyi ndio mna shida, kumbe ni kipindi. Na hichi ni kipindi ambacho kina divorce sana, migogoro ya ndoa. Watu wanandoa wengi wanabaki kutunza watoto, lakini ndoa yao ni kama imeisha, lakini wengine wanalala tofauti kwa sababu hawajui ni kwa nini, lakini ni kipindi. Sasa hichi kipindi kitaalam kinaitwa midlife crisis. Watu wamepambana na hii kitu, wanaambia Dr. Mauki, hichi kitu tumekikutana nacho ni nini? Wale waliofanikiwa kukijua, basi ongea hichi kitu, wasaidie watu wengine. Kuna wenzetu wengi kwenye magrupu yetu ya wanandoa, huko kanisani, huko hapa na pale, wanapitia kitu hichi hichi. Wengine walifikiri wamelogwa, wengine walifikiri kuna mtu amechukua nyota zao, wengine walifikiri bana kuna mwenzake ana changamoto, wakalaumiana wenyewe kwa wenyewe. Kumbe ni kipindi kinachoitwa midlife crisis. Kwa hiyo ukitaka kutafuta video zote nilizozungumza au ninazozungumza kuhusu midlife crisis uweze kuijua, andika tu Chris Mauki alafu midlife crisis. Midlife ya MID, life ya LIFE, alafu crisis ya CRISIS. Midlife crisis. Chris Mauki, midlife crisis. Midlife crisis Kiswahili nimeitafsiri kama kipindi cha mpito cha kati cha ndoa. Narudia, midlife crisis nimeitafsiri kama kipindi cha mpito cha kati cha ndoa. Cha kati means mid, maana ni pale katikati ya maisha ya mtu kwenye umri, lakini cha ndoa kwa sababu kinatokea kwenye ndoa. Cha mpito kwa sababu hakidumu, kinapita. Sasa watu wanapokuwa kwenye hicho kipindi wanafikiri ndio wamefika, ndio wamestuck, ndio wamekwama hapo na ndio biashara imeisha. Kumbe wakivumilia kidogo kinapita. Ni kipindi cha mpito, it's a transitional period. Kinapita, kinaisha, hakidumu. Hamna watu wamekaa wamedumu na midlife crisis kwa muda mrefu. No, kinapita, kinapita. Sema kina miaka kadhaa. Sasa ninafahamu ukifahamu kwanza, kabla sijakwambia mambo yale mengine yote, kikoje, ufanyeje, utamtambuaje mtu mwenzako yuko hapo, mko hapo, nini mfanye, chanzo cha hiyo ni nini, mtajuaje hicho kipindi. Na cha kwanza nataka ujue kwanza hicho kipindi ni nini. Ndio maana nakwambia kielewe kwanza, kielewe kipindi cha mpito cha kati cha ndoa. Ielewe midlife crisis kwenye ndoa yako, na hichi ndicho hicho kipindi nachotaka ukielewe sasa. Tabia zake. Cha kwanza lazima ujue kwamba ni reality. It's not a lie, it's not utani, ni kweli hichi kipindi kipo. Hichi kipindi hakipo bana, ni mitazamo ya wazungu. Naomba nikwambie hichi kipindi kipo kwa wazungu, kwa Waafrika, kwa Waarabu, kwa Wahindi, kwa Waasia. Hichi kipindi kiko kwenye mahusiano ya ndoa, kipo kwa sababu kinakuwa influence na umri. Kipo. Kipo. Sasa nimewahi kufundisha hapa hapa YouTube, nikafundisha kipindi cha mwanaume kama mwanaume independently kinachoitwa andropause. Angalia, andika Chris Mauki andropause, au kipindi cha ukomo. Tafuta pia kwa mwanamke, nimezungumza kuhusu menopause, Chris Mauki menopause, au kipindi cha ukomo kwa mwanamke. Kuna tabia saa zile kule zinazungumza kuhusu tabia binafsi.
Hapa midlife crisis kinahusiana zaidi na zile tabia zinavyopita na kugusa ndoa, mahusiano yetu. Kwa hiyo ni reality, ni kweli, ni kitu halisi kipo. Lakini la pili ni kwamba inatokea kwa wote. Inaweza kutokea kwa mwanamke, inaweza kutokea kwa mwanaume. Inaweza kutokea kwa mwanamke na inaweza kutokea kwa mwanaume. Menopause inatokea kwa mwanamke. Midlife crisis na haitokei kwa pamoja, inaweza kutokea kwa muda tofauti, lakini wote inaweza kutokea. Na impact zake zinawaathiri wote kwa sababu zinaathiri ndoa. Lakini jambo la tatu, hakina umri maalum. Kina range, hata tafiti zinaonyesha ina range, lakini haina umri maalum. Kwamba ukifika tu 33, hey, umeanza. Ukifika tu 33, hapana. Commonly kina range, kinatokea kwa wanandoa wengi wakiwa wana miaka, mtu akiwa na miaka 35. Sio umri wa ndoa, umri wa mtu miaka 35 mpaka 55. Miaka 35 mpaka 55 mnapokuwa kwenye ndoa muna hicho kipindi. Sasa kumbuka, kati ya miaka 35 mpaka 55 unaweza kutokea mume ana miaka 45, mke ana miaka 38. Wote mko kwenye hicho kipindi, inawezekana mkajikuta wote mko kwenye midlife crisis. Kwa utakuta somewhere somehow wote kutokana na umri wenu mnapitia kwenye hichi kipindi kwenye ndoa. Lakini jambo lingine, hutakiwi kujihukumu unapojikuta umepitia hichi kipindi. Hutakiwi kujishangaa unapojikuta umepitia kwenye hichi kipindi. Hutakiwi kujikataa, kujikana, kujikatia tamaa. Kwa nini? Kwa sababu sio kosa lako, ni asili, sio kosa lake. Usimlaumu sana, ni kitu ambacho anatakiwa ajue afanye nini. Lakini pia ni vizuri ujue hichi kipindi impact yake inaweza ikapunguzwa au ikaongezwa, kama volume vile ya kwenye redio inaweza ikapunguzwa au ikaongezwa. Utata wa hichi kipindi unaweza ukapunguzwa moto au ukaongezwa moto. Changamoto za hichi kipindi inaweza ikapunguzwa moto au zinaweza ikaongezwa moto. Mikiki ya hichi kipindi inaweza ikapunguzwa moto au inaweza ikaongezwa moto. Vitu gani vinaongeza au kupunguza moto? Changamoto za utotoni kama mmezipitia au mwenzako amezipitia, mahusiano yake na wazazi akiwa mtoto, mahusiano yake na ndugu zake waliozaliwa nao akiwa mtoto, hali ya kifamilia pale nyumbani akiwa mtoto. Hivyo vitu vinaweza vikaongeza moto au vikapunguza moto. Tafuta video nyingine nimezungumza chanzo cha tabia ngumu za mpenzi wako. Ili jambo la utotoni nimeligusa pia pale, vyanzo vya tabia ngumu kwa mpenzi wako. Sasa hii issue ya utotoni inaweza kuathiri hisia zake, mawazo yake, matendo yake, etc etc. Lakini jambo la mwisho ambalo unatakiwa ujue kuhusu hichi kipindi midlife crisis, kipindi cha kati cha mpito kwenye ndoa, ni kwamba watu wengi kwa kuto kujua hichi kipindi, kwa kuwa ignorant, kwa kuwa wajinga, hawajui kuhusu hichi kipindi, wengi wameruhusu ndoa zao kuwa hazina amani, kuwa zina magomvi endelevu na nyingine zimevunjika. Sitaki uwe kati ya watu hao, na ndio maana nakupa haya masomo. Usiache kutazama video zote nilizofundisha kuhusu midlife crisis. Andika Chris Mauki midlife crisis. Hii shule itakusaidia sana. Naitwa Dr. Chris Mauki.